Karibu.
Nafurahi. Nakwambia mwenzangu masomo. Masomo makali.
Mbona ukasema hivyo?
Ah, si hivyo tu kwani. Kwani vibaya?
Ah ah, si vibaya.
Ah, warembo.
Mbona wakija?
Kidogo. Jambo Roda. Salimie tu. Usiwe na wasiwasi. Na umekuwa haraka.
Nimekuwa haraka kwa sababu ulinipanda na fertilizer na mbolea ya kutosha.
Inaonekana umeharibika.
Eh, nimeharibika, si unajua kila kitu duniani kina tarehe ya kuharibika. Haujui? Upo.
Mbona unaongea matapiko hivi?
Naongea matapiko kwa sababu wewe mwenyewe unaongea mavi na siku zote mtu akisikia harufu ya mavi anahisi kutapika.
Barikiwe.
Na wewe uinuliwe juu, uangushwe karibu na choo. Ha, upo. Bosi.
Nipige.
Ha, unipige? Utanipiga na nini? Kwani mimi mpira? Haujui siku hizi Wameru wenyewe wanasema kuyamba ni kupiga mavi. Wameru hawajui Kiswahili, haujui?
Pamoja na hayo, nakuhakikishia. Ukiniona hivi, nimeachiliwa kazi ya kulinda makaburi. Siku ukifa, ukiletwa pale, nitakukomesha na huo ujeuri wako.
Hey! Bosi mkubwa, umevaa koti nzuri, suruali nzuri, viatu umenyoa, uko smart. Eti unalinda makaburi. Nakwambia tena unatangaza mbele ya umati nalinda makaburi. Na huo mdomo unanuka. Sikiliza, katika hii dunia yote nimezunguka, sijaona mjinga mkubwa kukuliko. Wewe ni mjinga wa mwisho, yule mkubwa kabisa hapa duniani na hapa Kenya wewe ndio umetangulia kwa wajinga.
Shindwa jini.
Nashindwa mimi jini mdogo, wewe kijini kikubwa kimenishinda. Eh? Ah, bosi. Bosi. Ah. Koma. Manywele nyawe fisi. Tumbili. Naishika na hii mikono. Mikono yenyewe yakaa kama wewe ndio unatoa wasichana mimba kuliko wazalisha. Mwangalie manywele. Ha.